Mtazamaji wa PMTV karibu, ikiwa ni siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, ikiwa ni Aprili 12, 2024. Karibu katika PMTV habari. Mimi naitwa Jumaidi, nyuma kamera yupo director Didi. Tukio la simanzi limetokea siku ya leo ikiwa katika maeneo ya Mwananyamala Kisiwani. Ni tukio la kusikitisha ambalo limeweza kutokea, mtoto wa umri wa miaka 4 akifariki dunia baada ya kuzama katika mto Ng'ombe ambao unapatikana katika eneo kubwa ya maeneo makubwa ya kuanzia maeneo ya Tandale, Mwananyamala, maeneo ya Kinondoni. Ni tukio ambalo kwa kweli limesikitisha na PMTV tumefika msibani kuweza kujua nini ambacho kimesababisha mtoto huyu wa umri wa miaka 4 kuweza kuzama katika mto huu. Lakini kabla hatujakwenda kupata maelezo kutoka kwa familia hii, nikwambie tu endelea kuspin kwa shilingi 500 katika Royal Win Plus ya PMBet. Weka mzigo wa shilingi 500 unaingia katika draw moja kwa moja kujishindia magari pamoja na fedha taslim. Magari kila siku anatoka pamoja na fedha taslim. Mimi naitwa Juma Idi, nikukaribishe basi twende tujue nini ambacho kisababisha kifo cha mtoto, ilikuwaje kwaje, mazingira gani ambayo yanasababisha mpaka akaingia katika mto huu mkubwa kabisa, mto Ng'ombe.
Mdogo wangu alikuwa mvua ilikuwa imetinga, mama akawa amemwambia usiende kule, usiende kule kwa Mama Samia leo, kama sema naenda kucheza halisi. Nimeenda kule kwa Mama Samia nikawakuta wote wakiwa wanacheza na halisi. Mama akaniambia hivi, waache kama hapo sehemu salama waache, kwa sababu hapo anacheza na wenzie. Nikawa nimewaacha, nimetulia, nimerudi nyumbani. Mvua imenyesha kidogo tu, nimekinga maji, imejaza kila kitu ndani. Nikabeba nikatua, nikamaliza kutua, mama kaniambia hivi, watoto wamerudi? Wakawa wamerudi wote. Tukawa tumekaa hapo mimi na Dasha na Datekla, tukiwa tunaangalia simu, tumeangalia video, tumeangalia video, tumeweza kuangalia video na ule mtoto aliyokufa tulikuwa naye. Tumeweza pale kuangalia video, mdogo wangu mwingine anaitwa Martha akawa ameenda kuchota maji, ameenda kuchota maji, ametoa maji. Mama kitendo cha kuingia ndani, mimi nilikuwa napanga vitu. Mama kitendo cha kuingia ndani kuchukua sabuni, mimi natoka nje tu, mtoto amedumkia mtoni. Nikawa nimemwambia mama, mtoto amedumkia mtoni. Mama anatoka na kuanguka. Mimi nikawa nimeomba watu, jamani, naombeni mnisaidie mumtoe mdogo wangu. Watu wakawa wamekataa kumtoa mdogo wangu. Nikawa nimeambia tutawapa hela mnayotaka nyie. Wakawa wamekataa kunitolea mdogo wangu. Nikaamua kujitosa mwenyewe kumsaidia mdogo wangu kama nitaweza. Nikasema mbona tupe na mdogo wangu wote. Nikamshika mdogo wangu kabisa nikamlea. Nimemlea mdogo wangu nikamwambia pole. Umetokea upepo ghafla, mdogo wangu nikawa nimemwachia. Mdogo wangu akawa ameenda na maji na mimi nimeenda na maji. Nikawa namvuta mguu mdogo wangu namshika. Lakini watu waliniomba msaada, naomba mtusaidie mtuvute na mdogo wangu nimempata.
Muomba msaada amekataa.
Niliomba msaada sana wakakataa. Nikamwambia basi jamani nirusheni kamba, wakakataa. Mtoto aliponiponyoka ndo wakaenda kudaraja la huko Mkwajuni, na nikaja kuokolewa mimi nikiwa nimeshapiga kelele sana, watusaidie tukipo wawili. Walipoona mmoja ameondoka, mimi ndo akaja kunisaidia. Walijitokeza mashehe wawili, wakawa wamevua kanzu na kisimu na hela, wakawa wameibiwa kanzu, simu na hela, wakawa wamenisaidia mimi.
Kwa kweli sisi tukiwa kama ni viongozi wa mtaa, hili tukio kweli watoto huwa tunawakanya mara nyingi sana watoto kuingia kwenye mfereji. Lakini sasa kwa kutokana ile ya jana, mvua ilikuwa ni kidogo huku, lakini mvua ilikonyeshea ndio kubwa ikawa imejaza maji. Baada ya kujaza maji, mimi mwenyewe nilikuwa niko ndani mwangu. Ni kama nyumba ya tatu kutoka hapo. Kinachoendelea nje nilikuwa sijui. Baadaye natoka kwanza nikaanza kushangaa maji yalivyojaa. Haya maji yametoka wapi? Akasema labda amenyesha Mbezi huko mvua kubwa. Baadaye kidogo naona watu wanajaja. Vipi?
Ndio mama mmoja akawa ametokea huko akanieleza kuna mtoto ameondoka na maji, ikabidi nikimbilie. Kuja tunauliza jamani vipi, ndio tunamkuta huyu hapa, ndio wakati wao wanamsafisha. Jamani mtoto walikuwa wawili, mmoja aliyetumbukia ni mdogo, lakini dada mtu naye akajitosa kwenye maji kwa kumfuatilia mdogo wake, lakini huyu ameokolewa na watu walio wasamaria wema. Kwa kweli ile tukio limetutisha sana, tukaanza kufuatilia. Kwa hiyo kwa jana kwa kweli tumefuatilia, hakuna mafanikio. Kwa hiyo leo tena tukaanza asubuhi kufuatilia, ndio tumeenda kumkuta kule karibu na daraja la Mkwajuni tukiwa pamoja na mfiwa. Kwa kweli tumejitahidi, hali ni mbaya. Yani tunachoomba jamani, yani kama ni serikali, afadhali huu mfereji ijenge, iweke wavu au iweke nondo za kuzuia kama zile ambazo ziko Mbezi kwa ajili ya kuzuia hao watoto. Watoto ni watukutu, wanakatazwa, watoto wengine hawasikii na huwa wanacheza cheza kabisa kipindi cha maji hamna. Tunasema mpaka sauti zinakauka, unachukua na fimbo unawachapa, lakini wanarudia tena. Unapoingia ndani tu wanarudi kucheza, yani wanafanya kama ni sehemu ya mchezo. Kwa hilo tukio jamani, tunaomba serikali tu itusaidie, hasa kwa watoto wetu hawasikii. Hii imetokea ni bahati mbaya, ni mtoto mdogo, lakini wapo vijana wakubwa kabisa kazi yao kucheza kwenye mfereji maji yanapopungua.
Bado tupo katika eneo hili la msiba hapa Mwananyamala Kisiwani. Tunakutana na majirani ambao wanataka kutoa maneno yao juu ya hili tukio na nini ambacho wanakiomba kwa serikali juu ya huu mto. Hawa ndo wakazi wenyewe, wana watoto ambao wanacheza katika huu mto.
Jamani, ombi letu kwa serikali, naomba mtusaidie sana. Kwa maana hili swala limetuumiza ilotokea jana. Mwenzetu kuondokewa na mtoto wake, na ingekuwa so, yani ingekuwa watoto sema mmoja tu kaokolewa. Naomba watusaidie jamani, tupate kingo ya huu mto. Bila hivyo kwa kweli hali yetu itakuwa mbaya sana. Naomba mtusaidie. Tumeumia sana.
Na kwa jinsi unavyoona haya mambo ya watoto kucheza, sio kwamba mnawaachia sana, mnawapa uhuru, na ndio maana anatokea ili jambo kama hili. Kwa nini msingekuwa waangalizi sana kwa watoto?
Tunajitahidi kakangu. Tunajua watoto wetu wa Kiswahili hawazuiriki. Tunajitahidi sana. Sema unajua mtoto unaweza kumzuia, imetokea nafasi kidogo tu anakutoroka ndio inakuwa kama hivi, ila tunajitahidi sana. Yaani cha muhimu ni serikali tu sisi tuwekee tu hiyo kingo basi. Lakini tunajitahidi, lakini vinashindikana. Serikali itusaidie sana kwa kweli.
Aka katoto labda unaweza kawa unakafahamu labda tabia zake.
Yaani ni mtoto ambaye kwanza anaga ule utundu wa kusema ni mtundu sana, yuko vizuri. Yaani sielewi imekuwaje kwa kweli. Umeona? Yaani ni bahati mbaya au ni Mungu, lakini ndio hivyo tu, serikali kwanza itusaidie kwa hili. Alafu tuone inakuwaje.
Na mtazamaji wa PMTV habari, kama ulivyoweza kusikia, tumemsikia binti huyu wa miaka 12 ambaye ni dada wa marehemu ambaye alikuwa katika tukio hilo, anakuhadithia kwa uchungu kabisa jinsi alivyopambana kuhakikisha mdogo wake anaokolewa katika maji akiwa hai, na hata yeye mwenyewe almanusura aweze kupoteza maisha. Akupata msamaria mwema kwa muda mrefu mpaka wanakaribia kufika katika bonde la Mkwajuni, ndipo na yeye sasa ikabidi aokolewe, lakini mdogo wake akipotelea ndani ya maji. Umesikia pia mjumbe wa mtaa naye akielezea jinsi hali ilivyo, akiomba serikali waweze kuweka kingo katika huu mto. Lakini PMTV habari hatukuishia hapo, tumekwenda moja kwa moja katika jeshi la zimamoto na uokoaji kanda ya Kinondoni kuweza kujua juhudi zao ambazo walizifanya tangu jana, lakini wakamalizia hilo zoezi la kuutoa mwili wa huyu mtoto leo asubuhi. Kamanda huyu hapa anatueleza jinsi hali ilivyokuwa.
Kwa majina anaitwa Mrakibu Godfrey Davis Matola kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni. Majira ya saa 11 tulipokea taarifa kwamba kuna maokozi yanatakiwa kufanyika maeneo ya Mwananyamala ambako ilikuwa inasadikika kwamba watoto watatu wamezama na wamechukuliwa na maji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kinondoni walienda eneo la tukio. Kwa jana waliweza kuwaokoa watoto wawili ambao walikuwa wamenasa kwenye maji, lakini huyu mmoja hakuweza kupatikana.
Kwa hiyo ilisadikika kwamba ameondoka na maji, na kutokana na kwamba muda wenyewe sasa ukawa sio rafiki na hali ya maji ilikuwa ni maji mengi sana. Kwa hiyo kumpata mtoto kwa wakati ule ilikuwa ni vigumu mno. Lakini leo asubuhi Jeshi la Zimamoto mkoa wa Kinondoni wakishirikiana na Jeshi la Zimamoto mkoa wa Temeke wamewahi eneo la tukio na kwenda kutafuta mwili wa marehemu ambaye wamempata na amejulikana kwa jina la Ana Ali Abdalla Hassan. Kwa hiyo wamefanikiwa kumpata, lakini hakupatikana eneo la Mwananyamala, alipatikana eneo la Kinondoni Mkwajuni, ndipo ameweza kumpata huyo mtoto ambaye umri wake ni miaka 2. Hao waliokolewa wakiwa wazima, lakini kwa bahati mbaya huyo mmoja ndio aliondoka kabisa eneo lile, yani alichukuliwa na maji, ambaye ndio leo ameenda kupatikana eneo la Mkwajuni. Kwa kipindi hiki cha mvua ni muhimu sana kuchukua tahadhari, kwa sababu maji ni mengi na hasa wale watu wanaoishi kando kando ya mito na mifereji mikubwa inayopitisha maji kwa wingi, tunatakiwa kuwa makini. Lakini pia wazazi tunatakiwa wakati huu tuangalie sana watoto, kwa sababu watoto wengi ufahamu unakuwa ni mdogo. Kwa mfano huu wa miaka 2 akicheza kwenye maji yeye hajui hatari za maji, na unakuta ndicho kinachotokea kwamba tunapoteza watoto na tunapoteza nguvu ya taifa kwa ujumla.
Mtazamaji wa PMTV, kama ulivyoweza kusikia, tumetoka katika jeshi la zimamoto na uokoaji. Wao pia wametuambia zoezi ambao walilifanya kuanzia jana majira ya jioni. Ilibidi wasitishe zoezi lao baada ya giza kuingia, lakini leo asubuhi wakaamka na kufika katika eneo la bonde la Mkwajuni na kufanikiwa kutoa huo mwili wa mtoto huyu mwenye umri wa miaka 4. Na kinachofuata sasa hivi ni masuala ya mazishi kutoka hapa katika eneo la msiba Mwananyamala Kisiwani. Mimi naitwa Juma Idi, nyuma kamera alikuwa director Didi. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.